Baada ya kumkalisha Haruna Ndaro kwenye pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby mwaka jana, Waziri Magombana amepata nafasi tena ya kwenda kupanda kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la Mfalme kwenye Ufalme Wake tarehe 22 Aprili 2023 jijini Morogoro pale Tanzanite Hall. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Nimefunga safari hadi huku maeneo ya Ubungo Kibo, nimekuja kuzungumza na Waziri Magombana kama unavyomuona na wadau wake, atakuja kutuambia amejipangaje katika kuhakikisha anamkalisha James Kiliani Starboy kutokea kule Mabibo. Mwaka jana alituambia hivi, Haruna Ndaro amekutana na ugali wa moto, mboga ya moto, bakuli la chuma. James Muhu ametuandalia nini? Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukamsikilize Waziri Magombana.
Kwa majina naitwa Waziri Donat Magombana aka Super Nyota kutoka Kimara Baruti. Bwana, katika mpambano huu cha kwanza namshukuru Meja Semunyu kwa kuniandalia fight kama hii ndani ya Morogoro. Cha pili nawashukuru makocha zangu kwa kuniandaa mpaka sasa niko fiti. Mimi nilikuwa nadai kwamba katika pambano hili James Kiliani ajiandae kwanza, ajipange vizuri kwa sababu fight ngumu sana kwake, hawezi kupata ushindi katika game hii. Nashukuru Mungu kwa kunijalia nafasi kama hii. Namshukuru Meja kwa kunijalia kwenda kucheza katika fight kubwa kama hii. Nilikuwa naombea sana toka zamani sana, nilikuwa naombea, ila ndio hivyo, nashukuru nimeipata nafasi. Kwa hiyo kwamba nashukuru Mungu, namshukuru Semunyu kwa kunipa hii fight. Kwa saizi siwezi kuahidi eti nitaenda kumpiga KO au naenda kumpigaje. Siwezi kusema iko kipigo, ila najua ni bondia naye kajiandaa. Kwa hiyo tutaenda kupigana, matokeo tutaenda kuyapata pale juu ya ulingo. Mikono inaenda kusema, mikono. Sio kingine, ni mikono inaenda kusema. Cha kwanza safari hii imebadilika na naenda kubadilika katika ringi. Na kucheza tofauti ninavyochezaga, yani asinikalili bondia hata kidogo, asije kanikalili. Yani niko tofauti. Tofauti kabisa yani. Oya, sisi ni kambi moto. Yani sisi ni kambi moto, tunawasha moto popote, kwenye maji, popote tunawasha moto, umeelewa? Mziboka Gym kambi moto. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na mashabiki zangu na waahidi ushindi ni lazima. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, wana Kimara Baruti, wanangu kutoka Azizi Ali, Kibaha, Miomboni kwamba wanifuate wakaniangalie katika hiyo fight, waniangalie then wasionunue vingamuzi, wanunue vingamuzi, waangalie hiyo fight, wakaangalie mchezo mzuri ambao nitaenda kucheza. Nitacheza mchezo mzuri sana ambao watatulia, watapenda, watavutiwa na kila mtu. James Kiliani, wewe unajiita star boy, si utakuwa star girl hiyo siku, sawa? Utakuwa star girl. Nakwambia James Kiliani utakuwa star girl hiyo siku, sio star boy. Umeelewa? Alafu unajiita mwendo wa ngili. Oa, sisi Masimba wewe hatuchekagi hata siku moja. Masimba hatucheki hata siku moja. Wewe si mwendo wa ngili. Basi sisi ni Masimba, wewe hatucheki hata kidogo.
Naitwa kocha Salum Lusasi au aka Captain Dunga. Yani kwanza mimi nashukuru watangazaji kuja. Alafu sio swala la kwanza kutokana na hili swala la pili. Alikuja Ndaro, alafu tukamwambia oya Ndaro, sisi makocha, hii si double na single yani. Ukituvuka sisi kazi unayo. Alafu sasa ukitupiga sisi tutaacha ukocha. Tumeenda Moshi. Nadhani leo mmekuja kutuhoji kilichotokea Moshi wenyewe mlikiona. Sasa huyu anajiita Kiliani, aliruka karudi. Sasa tunakukaribisha, karibu. Karibu Boka Gym. Mabibo nini? Sisi sio mabibo, sisi tunahamu. Mabibo kwa tumeshakutana huko na wanatujua. Tumekutana na Kozi Kempu, tumewapiga. Tumekutana. Kwa hiyo sisi hatuelewi mabibo. Mabibo labda hata ukituambia sisi tuambie nini yani. Kwa sisi hatuelewi. Sisi tunataka naye kuja mbele yetu halali yetu. Kwa hiyo mpinzani mimi siongei, lakini jibu akitoka mimi siku ukija tena nitakuja kukupa jibu. Lakini mimi siongei huyu anatoka raundi ngapi, lakini mapema sana. Si dabali na singo. Alafu si dabali na singo. Yaani tunavyosema dabali, ili jina lenyewe kwa kutupa dabali ametupa kocha Chala ndio katupa nyinyi kweli dabali. Huyo Majaa mwenyewe anatujua na alishatuambia nyinyi dabali. Kwa hiyo si dabali kweli, si waga hatupingiki. Sisi kama wanavyosema hapa mashabiki, si tunaweka tu. Kwa hiyo kuanzia Morogoro, kuanzia huko Manzese, kuanzia Base kwenda Kimara mpaka huko juu, si tunaweka tu. Sema sisi huku tunaheshimiana, lakini huko chini huko si hatuheshimiagi mtu. Alafu hatuna ufagio wa kumfagilia mtu. Ringi ndio linaongea. Fagio la chuma, kazi itaonekana kwenye ringi.
Kwa jina la kocha Pondeza, kocha Boka Gym. Kwanza kikubwa naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha salama mpaka siku ya leo. Tunashukuru Mungu, maandalizi yameendelea vizuri, tumeendelea vizuri, tumetrain vizuri. Yaani kikubwa tumefanya mazoezi. Tumefanya mazoezi tunatoka Moshi, hatujapumzika, tumeendelea na training mpaka sasa hivi. Sasa kama ilitarajia kama sisi tumetoka Moshi tumepumzika, yeye kwanza katukimbia mara kwanza. Sasa Hivi karudi tena. Kwa hiyo kama karudi tena, kama mganga wake naisi kamdanganya. Maana kama kwanza kakataa. Sasa hivi karudi tena. Sasa hivi tena alivyorudi katutupa vizuri kuliko hata mara kwanza. Tumetrain, tumefanya mazoezi toka tutoke Moshi, hatujapumzika. Tumeunganisha mazoezi mpaka leo hii. Kwa hiyo tupo fiti na kila kitu. Sisi tunamsubiri aje. Popote anapokuja yeye sisi tutampokea. Angalia bondia anacheza na yeye, afu angalia bondia tunacheza na sisi. Kuna utofauti. Yule kacheza na bondia ambayo Djibouti hana mechi hata moja. Sisi tumeenda kucheza bondia kule, tumeenda Moshi, tumeenda kucheza bondia na mechi 7. Tumeweza kumpiga. Kama mashabiki wanavyosema, sisi tunaweka kusema yote tunaweka. Alafu sisi kama kibiriti tunawasha mpaka kwenye maji. Au wakati tumwangalie mpinzani yoyote anakuja, sisi tunakabiliana naye. Naomba mashabiki wote wakafikie Morogoro tarehe 22 mwezi wa 4, wakaribie Morogoro waone shughuli kazi tunayofanya. Si wako tuna kazi mbovu, kazi zetu kazi kazi.
Kwa jina naitwa Habiba Ismaili. Mimi nachopenda kumwambia mpinzani ajipange. Kwa sababu mara ya kwanza tulimwambia hivyo hivyo akaleta dharau. Sasa hivi ajipange. Kambi moto, habari ndio hiyo. Yaani ukijileta vibaya na sisi tunakukalisha poa tu. Morogoro mimi kama kawaida, kwanza ndio kwetu huko. Tumemwandalia kipigo, atajuta. Yaani ataisoma namba. Huu mwaka wake. Atajuta kwa nini kasaini mkataba.
Majina naitwa Rajabu Chuma. Nasimamia Nizam Boka Gym kambi moto. Nasemaje? Nasemaje? Haruna Ndaro alikutana na ugali wa moto, mboga ya moto. Starboy anakutana na chai ya moto, kombe la bati. Kwa ajiandae kunywa chai ya moto, kombe la bati. Afu kizuri awe ametrain, asije akadanganya kwamba hajatrain, asije akasema kwamba tumepata muda mchache wa kufanya mazoezi. Kikubwa awe ametrain. Ya, kingine ninachomwambia Starboy, njia chooni hayoti majani. Jiandae, jiandae.
Kwa jina naitwa Shania Kabunda. Tunamwambia yule Starboy lazima tunarudi na ushindi, hatujawahi kushindwa hata siku moja. Kwetu ni ushindi tu. Uzembe tunauacha nyuma, kwetu ni ushindi. Hatuwezi kupoa hata siku moja, si wenyewe tumechangamka. Sema ni si wenyewe, yani mmetukuta leo tumepoa mwezi wa Ramadhani afu tumefunga. Si wenyewe kivyovyote vile tunaishi, Uswahili tunauweza, yani Uingereza tunauweza. Raundi ya pili tunachukua ushindi.
Kusema. Sina mengi ya kusema, ila namwambia Starboy jipange. Moto aloingia wa vibwangu. Yaani jipange. Hatuogopi sisi yoyote, hatuogopi nyani wala ngedere. Yaani sisi tuko vizuri, tushapiga sana. Mwambie Starboy jipange. Yaani sio yeye tu, yoyote ataingia sisi tunapiga. Mwambie ajipange. Bondia wetu tunamwamini na hajawahi kutuangusha hata siku moja. Starboy jipange baba. Tuko njiani.
Kwa majina naitwa Fadhili Rajabu, bondia wa Boka Gym na manager wa Boka Gym kwa ujumla. Oa, James Kiliani ajipange kwa sababu tumefanya mazoezi na tumetrain kupigana. Boka Gym huwaga mara nyingi hatunaga ngenga, hatunaga maneno. Na mara nyingi huwaga mikono inaongea. Ushanielewa? Watoto wa mabibi wenyewe wanatujua, wanatukimbia. James Kiliani kaluka luka. Iwendekawa mganga wake akamwambia mwaka huu ila kaya kanyaga. Oa, tumejiandaa mazingira yote. Kwa uwezo wa Allah tunasema inshallah. Oa, James amalizi.
Hapo kwa majina anaitwa Roja. Tumemkalisha mtu Arusha, Moshi, sasa hivi tunamkalisha mtu Morogoro. Sisi hapa sahani ya chuma, bakuli la chuma, poto pa moto ni kambi moto. So.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, umewasikia wadau Waziri Magombana kutoka huko Mabibo, kutoka huku Ubungo kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la mfalme kwenye mfalme wake kule jijini Morogoro. Waziri Magombana anamwambia msimu huu James Kiliani amekutana na chai ya moto, kombe la chuma, huku akimwambia kuwa njia chooni hayoti majani. Tukutane Morogoro. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Peak Time.